Na sio nia yangu Waislamu kutia ugomvi kati ya mtu na mke wake. Kaja maksudi kazungumza madhaifu ya wake zetu, na mimi pia nina mke, na kama mke wako hana sifa zile, basi mke wangu atakuwa na sifa hizi. Lengo tunataka kutengeza. Ndugu zangu, sifa ya mwanzo ya mwanamke ni mwanamke anaitwa atharthar. Man tharthar ni mwanamke ambaye kathirul kalam, ana mdomo mchafu, ana maneno mengi ya ajabu. Atharthar ukimpata kama mke wako ni tharthar, ndugu yangu Muislamu, huwezi kupata usingizi na utakonda na atakumaliza hasa. Akichefukwa huyu, hatizami huyu ni mkwe, hatizami klasi ya mtu, na huyu mwanamke ni wa motoni, ni wa motoni kwa sababu maneno yake machafu. Mtume aliuliza an fulana jaratuna, tunaye mtu fulani jirani yetu, bibi fulani, naharan fi siyaman walailan fi lqiyaman qawaman sawama, mchana kutwa wamefunga, usiku kucha kiamu lail na majuba yote, walakinaha atharthar, lakini mdomo wake mchafu kucha kutwa, kuudhi jirani zake, kumuudhi mume wake, kumuudhi mkwe wake, kuudhi majirani zake. Mtume akasema hiya finnari la khaira fiha, huyo anakwenda motoni, hana kheri. Mmoja alikuwa tharthar, akamsomea risala mume wake mpaka akamwambia, wallahi nina uwezo wa kukutukana masaa 2.5 bila kutia zuri hata moja, mpaka maji ya Maka asikutwahirishe kwa matusi atakayommiminia. Akianza huyu hulali. Kama umempata mwanamke huyu, we mwenyewe ni shahidi wa nafsi yako, unatamani angalau hutuba hii kama angesikia vile. Mwanamke namba 2 anaitwa Ashaddaq. Ashaddaq anafanana na Tharthar, lakini yeye Shaddaq tatatawalu ala alkalam, kazi yake yeye kudandia juu ya maneno, sio maneno mazuri, maneno mabaya, maneno machafu, maneno ya umbea. Ashaddaq. Na ameitwa mutashaddiq kwa sababu ulama wanasema hata akizungumza ule mdomo wake anaubebedua, anaubadilisha. Hii ni dalili ya shari. Ulama wamekataza, muonye mke wako asiwe na tabia hizo. Wanasema Ashaddaq kazi yake akifika pahala akiwakuta watu wanamchafua mtu, wanamzungumzia, anawablock. Haikuwa hivyo jamani, yule alikamatwa, yule alikuwa akimbaka mbuzi siku ile, ilikuwa hivi. Anaitwa chiriku katika maskani. Haya basi, we nenda kesho utuletee hizi habari zilianzaje, kisha zilimalizika. Alafu Shaddaq wanasema ile kuongea kwake kumetiwa aibu, kwa sababu akikosa la kuzungumza, wallahi anazungumza mpaka habari mbaya za nyumbani kwake. Jana mambo yalikuwa mengine, shoga yangu. Wapi? Nyumbani kwangu. Na nani? Na mume wangu tena, na nani na nani. Akajiona hodari kabisa. Uwe na udhaifu kidogo, mtaa wa sita utasikia we huna nguvu za kiume. Kashapeleka Shaddaq. Mtume asema sharra nnas manzilatan yauma alqiyama, mbaya wa watu siku ya kiyama ni mwanaume ambaye yufdhi ila almar'a au almar'a, ni mwanaume ambaye atakayemwendea mkewe au mke atakayeendewa na mumewe. Thumma yanshuru sirran akhar, kisha kila mmoja akaweka siri za mwenzi wake, kile kinachofanyika ndani. Ukisikia maana ya nyumba, ipatikane sakf, bati, zipatikane kuta, sajati, kapeti. Lakini kuna watu hawana nyumba. Kama ana nyumba, bati lake mbingu, make kikisemwa kitu ndani tu, mtaa wa pili unakisikia ameshakitoa mke wako. Ana haja gani mke huyu? Mwanamke namba 3 anaitwa mutafaihik, na masahaba pia walikuwa hawamjui. Qad bayyana lana Rasulullah, Mtume akaweka wazi asema hiya mutakabbir ala kalamiha, ni yule aliojaa jeuri na majivuno na kibri na kedi katika maneno yake. Anamwambia mtu maneno mabaya, maneno ya kumuudhi mumewe, kisha baadaye anakaa pahala na kujisifu, nimempasha fulani, nimemrusha roho fulani, leo baba fulani nimempa sawa sawa yake. Akajiona hodari, kumbe kajirusha roho mwenyewe, kajipasha mwenyewe, kwa sababu atakuwa mbali na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Ama mwanamke namba 4, ulama wanasema ni annan. Al-annana hiya kathiratul anin, Ni mwanamke ambaye haishi kuugulia ugulia mbele ya mume wake. Naomba chakula, sijiwezi, hali yangu ya homa, tizama pale mvunguni utakipata mme wangu. Yetanina tu kuugulia. Haya si mapozi. Na wapo wanawake kila siku wanaumwa maradhi ya kujisikia sikia, mimi sijisikii vizuri, akisikia tu kitu anana ndo tabia yake. Fulani ana pressure, hata mimi nayo. Ukisema tu kichwa, mimi ndo kabisa tokea juzi kimenikamata kichwa hiki. Huyu ni anana, anasumbua sana. Lakini mwanamke hatari anayekuja namba ngapi? Namba 5, anaitwa Hannana, hiya tahina kulla hin. Ulama wameshika vichwa, anasema nyumba ambayo anapatikana mwanamke huyu, hiyo nyumba ina matatizo makubwa. Hannana ni mwanamke aliolewa zamani, kisha akafiliwa na mumewe au akaachika, ukaenda kumuoa we ndugu yangu Muislamu. Sasa Hannana ukimkamata huku asema, wewe wanishika huku, fulani alikuwa akinishika hivi. Ukifanya hivi, fulani mwenzio alikuwa akifanya vile, wewe unafanya hivi. Ukimpa hiki, sasa ndio umenipa nini? Wallahi marehemu mume wangu alikuwa akini, anashindwa kuelewa haya maisha mapya haya. Ukimpeleka Kariakoo angalau kwa mwezi, twende nikutoe out my wife, angalau ukapate nguo mbili tatu. Ambia we shopping kwa mwaka mara moja, kwa mwezi mara moja. Mwenzio kila wiki akitutoa sisi out, we nini wewe? Hata kama ana watoto anapotea njia ya malezi. Watoto wa mume huyu wana penzi lake na watoto wa mume yule wana penzi lake. Utafikiri hiya tuhibbu hubbu ma'dhi, kama penzi lililopita analitaka yule mwanamke. Huyu ni kisirani, huyu anachosha. Hatimaye mume anamshindo, anamwacha, anaenda pahala pengine, analeta tabia zile zile, anaachwa. Mwanamke mmoja kashapata vyuo 12, kisha anasema mimi nina bahati ya ndoa. Hiyo sio bahati dada yangu, huo ni mkosi wa hali ya juu kabisa. Huwezi kudumu katika ndoa yako. Mwanamke mwingine anaitwa Almannana, alosimuliwa ndani ya Qur'an, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ni mwanamke ambaye akikufanyia kitu kidogo tu ukimkera na kusimulia, we baba fulani ndo wakundharau mimi hivi leo, we unandharau, ulikuja hujui kuvaa, umekwisha kwisha kazi. Na kama kakunulia kitu saa nyingine anakuvua, naomba hilo koti vua, alafu we vua afu ondoka zako. Ndio maana watu ile sifa ya kumuoa mwanamke mwenye uwezo watu wanaogopa, kwa sababu manana ni wengi sana. Umemwona Sheikh Othman ile hutuba akitoa, umeona ile kofia iking'ara, ile nilimnunulia mie. Kuna watu Mwenyezi Mungu asema la tubtulu sadaqatikum bil manni wal adha. Tumalize wanawake wawili kutokamana na muda. Mwanamke mwingine anaitwa Al-Mukhtali'a. Sijui nani kasalimika na mwanamke huyu Waislamu. Al-Mukhtali'a ni mwanamke ambaye kila saa yeye kazi yake kujiengua kwa mumewe, kitu kidogo tu, nipe talaka yangu, na kuambia utaniacha. Na sijui nani hajadaiwa talaka, na wewe umependa kupita kiasi, ndugu yangu Muislamu, unaniacha uniachi? Hii talaka yahtazu arshu rahman, jamani, inatingisha arshi ya Mungu. Na hata wewe baba, sio njia nzuri. Kitu kidogo nitakuacha, nitakuacha. Tumia njia nyingine, si ustaarabu. Sio ustaarabu kutishiana amani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Al-Mukhtalia analaanika, ndugu yangu Muislamu.